Mambo vipi mwana SnS? Karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nipo na DMK. Leo tuna introduce record label yake DMK Global Music, ambayo moja kati ya wasanii ambao wamesainishwa ni Alda, ambaye of course yeye ndo kapata bahati ya kuanzishwa, lakini kwenye ile promo ama teaser ya signing ya wasanii wako wanne, si ndio DMK?
Yes, wako wanne.
Yes, karibu sana kaka.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Habari za Dar, za Arusha ama za Marekani?
Ah, kote. Kote, yeah, of course naishi sana Marekani, lakini yeah, huwa nikija Tanzania lazima nifike Arusha pia.
Kote kote. Aha.
Yeah.
Sawa sawa. I say, kwanza hongera kwa it was about time wewe kuwa na kitu kama hiki, kwa sababu umeishi kwenye muziki kwa miaka yote ya wewe kujifahamu.
Asante sana. Yeah, absolutely, yeah. Oh yeah, exactly, yeah.
Unaona eh? Yeah. Sawa. So, DMK Global. Kwa nini hawa wanne wamepata bahati na ilikuwaje process ya kuwapata?
Actually walikuwa wengi sana. Walikuwa wengi sana. Na lakini unajua unapokuwa unataka kuanzisha kitu na hii, kabla sijaanza kuanza nilikuwa na idea ya kutaka kusaidia vijana ambao wako kwenye industry, wako chini lakini hawana mtu wa kuwasaidia, wanahitaji washike mikono. Kwa sababu mimi kuwa kwenye entertainment industry kwa muda mrefu, kuna watu wengi ambao walikuwa wananiona nipo kwenye game, wananitumia kazi zao, wanani-DM, wanataka msaada, kusaidiwa, kusaidiwa. Lakini uwezo huo nilikuwa sina. Nilikuwa natamani sana niwasaidie, lakini uwezo nilikuwa sina. Sasa kuna wakati ikafika nikasema, nimeshakuwa kwenye game muda mrefu na kuna vijana wengi ambao wananitumia kazi zao, wanataka na wanaona kwamba labda mimi ni mtu sahihi wa kuwasaidia, lakini mimi nilikuwa najijua kwamba sio mtu wao. Kwenye macho yao wanaona mimi ni mtu sahihi, lakini mimi nilikuwa naona sina uwezo wa kuwasaidia. Basi nikapitia pitia kati ya wale ambao walikuwa wame reach out, ambao ni wengi sana, nikapata mmoja, nikapitia tena nikapata mwingine na mwingine na mwingine. Sasa walivyofika wanne ndio nikaamua kwamba okay, hawa wanne hawa tuanze nao, tuwashike mkono, and then maybe hawa wanne pia watawashika mkono wale wengine walioko nyuma. Sababu ningeweza kumshika mkono mmoja, lakini kumshika mkono mmoja maana yake naye atamshika mkono mmoja labda nyuma, tutakuwa wawili. Lakini ukishika mkono wanne, then hao wanne nao wakishika mmoja mmoja, ina maana kuna 8, na yule akishika mmoja mmoja tayari kuna 16. Kwa kisha anaenda hivyo. Yeah.
So huyu ndo tumemtambulisha kuanzia jana, si ndio?
Yes.
Ada. Ngoma inaitwaje ile?
Ngoma inaitwa Toto.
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 Oh, okay. Sawa. Na video tayari ishatoka kila kitu, si ndio?
Yeah, video tayari ishatoka, iko YouTube.
Yep.
Yeah.
So Ada, historia yako kwa ufupi kidogo tukufahamu. Wewe umetokea mkoa gani ama ni wapi hapa mjini?
Historia yangu kwa ufupi, mimi nimetokea mji mdogo unaitwa Makambako.
Aha.
Makambako pale, of course nimekulia pale, lakini nilikuwa natoka kidogo kwenda kusoma. Nimesoma Mbeya, nimesoma Iringa, nimesoma Njombe. By the end, kwa sababu ya mziki, katika hali ya kusoma nikataka kuja kusoma Dar es Salaam ili niwe karibu zaidi na mziki, kwa sababu inaaminika sisi ma underground tulikuwa tukiamini kwamba ukiwa Dar es Salaam ndo unaweza
Na ndio ukweli ulivyo mzee.
ukapata tobo.
Yeah, huo ndio ukweli, of course.
Yani kweli mchungu. Sio kama Marekani, kokote una survive.
Ni kweli. Alafu Marekani popote pale una survive, yeah.
Yeah. Huko Dar lazima uje.
Nilisogea mpaka Pwani. Nafikiri Pwani nilikuwa karibu zaidi na Dar es Salaam, so ikasaidia.
Kibaha ama wapi?
Ilikuwa ni Chalinze,
Chalinze.
Ah.
Lugoba, somewhere Lugoba.
Aha.
So pale ilikuwa karibu kidogo. Nakumbuka mambo ya kutoroka toroka na nini
Ulikuwa unasoma pale shule?
yeah, nilikuwa nasoma pale.
Aha.
Kwa hiyo ilikuwa ni A level.
Hiyo ni level gani sasa? Aha.
A level. Yeah, so nikawa nasoma pale.
Msanii wangu msomi bwana.
Ah.
Msomi.
Yeah, of course.
I hope uliendelea baada ya hapo.
Yeah, niliendelea mpaka chuo.
Ah, chuo gani umesoma mzee?
Chuo nimesoma IFM pale.
Wow, that's very good. Napenda sana kusikia msanii ambaye
Yeah.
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 anafika huko.
Yeah, nashukuru.
Aha.
So mziki, lakini mziki nilianza muda mrefu kidogo tangu nikiwa mdogo kabisa. Niliona hiyo passion ndani yangu na nilianza kwa kuwa nafanya remix za wasanii, nikawa naimbia wazazi wangu pia. Wazazi wangu ni watu especially mama yangu alikuwa akinisupport tangu muda mrefu, nilikuwa nikimwimbia anasema kweli Ingawa alikuwa haamini kwa kiwango hicho kwamba maybe na ndoto fulani, alikuwa tu anajua ni talent, mpaka pale niliporekodi nyimbo yangu ya kwanza na kumsikilizisha ndo akaamini zaidi, so amekuwa akinisupport. Nilifanikiwa kukutana na brother DMK nikiwa bado shule kabisa, O level, nikiwa ndo nimemaliza nafikiri
Ah, muda mrefu sana
Oh
O level.
mzee.
yeah, muda mrefu sana.
Yeah, so baada ya pale
Yeah.
Mrefu sana.
brother akawa ananiambia jaribu kupursue kwanza elimu yako, then ukimaliza tutaanza kazi. Na hiyo ndo ilikuwa njia yangu.
Na wote hao wanne way back, yani kama Alda.
Absolutely, yes. Wote wanne, yeah. Yani ndio kama nilivyokuambia kwamba nimewajua muda mrefu na ni vijana ambao wana talent, kuna talent nyingi sana mtaani.
Yeah.
Sasa ni vijana ambao wana talent lakini mtu wa kuwashika mkono hawana. Sasa vijana kama hao wako wengi sana. Yaani mtaani kwa ukipita kuna talent nyingi sana. Nikuonyesha DM yangu kuna talent nyingi sana kwenye DM yangu.
Yeah. Yeah.
Lakini nani wa kuwashika mkono? Kwa mimi nilichokifanya ni kuamua tu kwamba tuwasaidie vijana kwa sababu nina uwezo kidogo kuweza kuwasaidia, basi na mimi niwasaidie na wao watasaidia wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo bwana nimewajua muda mrefu sana.
Na Alda, kitu gani kilikufanya uwe mvumilivu kwa kipindi hiki?
Yeah.
Kwa sababu mwingine angeona kama DMK kama muda mrefu sana umepita, lakini ukaendelea kuwa mvumilivu and loyal.
Of course nafikiri ni hulka, na hulka hiyo inawezekana mpaka nipo hapa muda huu, lakini pia kwa sababu pia nilikuwa na career nyingine kama hivyo ya elimu, so nilikuwa naona iko reasonable mimi pia kumaliza elimu yangu, kwa sababu pia elimu ina manufaa yake. Yeah, so nikaona acha nimalize pia, licha ya kuwa ilikuwa ngumu kwa sababu ya upendo zaidi kwenye mziki, lakini nilijitahidi, nilipambana.
Na IFM umesoma nini pale?
Nimesomea of course insurance and risk management.
Oho, proper.
Yeah.
So DMK zaidi ya Alda kuna nani mwingine?
Yes. Zaidi ya Ada nisingependa niwataje wengine.
Ah, okay, wengine bado kumbe.
Nisingependa niwataje.
Aha.
Yaani wote wako sawa, kila msanii ana album imekamilika.
Wow.
Yeah, huyu bwana Ada album yake na nyimbo 16.
Du.
Kuna msanii mwingine ana nyimbo 17. Mwingine ana 14 ambazo zimekamilika. Kwa hiyo yani album zipo tayari. Na system ya kuachia ni kwamba sijataka kuachia wote kwa pamoja, nikawaweka duniani.
Yeah.
Nimeona niachie mmoja mmoja, lakini interval ya kuwaachia haitakuwa kubwa. Tunaweza tukaona msanii mmoja afu tukakaa mwaka tukaja kumuona mwingine. Hapana. Yaani by the end of December unaweza kushaona wote wanne. Yeah.
Na huu ni mwanzo tu ama ume close kabisa? Labda wengine wataongezeka in the future. Sababu so far ni wanne ambao ndio wako nani.
So far ni wanne.
Yeah.
Tuna wavulana watatu na msichana mmoja.
Ah, kumbe kuna a lady pia.
So far. Of course, yeah, kuna one lady. Sasa tutaangalia jinsi inavyokwenda, na kama nilivyosema kwamba unawashika watu mkono kutokana na uwezo ulionao.
Yeah.
Sasa kama uwezo utaongezeka tunaweza tukaongeza na wengine zaidi, lakini nia yangu mimi ni kwamba ninataka hawa wanne, wao wanne ndio washike mkono wengine walioko nyuma yao.
Aha.
Ndio nia yangu hasa kubwa, lakini ikiwezekana na mimi kuongeza na kuongeza nitaongeza pia.
Na structure ikoje ya label?
Yeah.
Nimeona umekuja na producer pia. So team ikoje?
Ndio. Okay, label nzima jinsi ilivyo ni kwamba tuna record label ambayo ina in-house production, kwa maana ya kwamba tuna producer ndani ya label.
Yeah.
Of course haimaanishi kwamba tufanye kazi na maproducer wa nje, sababu hata ukiangalia ukisikiza album ya Ada kuna maproducer wengi, kwa sababu kwa mfano wimbo wa kwanza ambao tumemwachia umeproduciwa na Tron. Nafikiri unamfahamu Tron.
Ah, yeah.
Yeah, alafu ana nyimbo ambazo ameproduciwa na S2 Keys. Alafu pia vile vile ana nyimbo ambazo ameproduciwa na Wanted. Alafu kuna producer wetu wa ndani Bwana Singapore yule pale amekaa pale.
Aha.
Kwa hiyo kuna maproducer wa ndani, alafu pia vile vile kwenye upande wa video tuna timu yetu na tuna production team yetu, tuna kila kitu. Lakini na pia vile haimaanishi kwamba tufanye video na watu wengine, bado pia vile tunafanya na watu wengine. Kwa structure imekamilika, ni kwamba ni label ambayo iko complete na ni full time management pia tunayo ndani. Yeah.
Naona tayari bwana Ada ana nani hapo panang'aa hapo kwenye shingo pale pazito hapo, au sio? DMK. Na hiyo nyingine imeandikwa nini?
Yeah.
Hii DMK, hii Alda.
Ah.
Yeah. Moja hapa hii ni DMK, hii ni logo ya DMK, ile huwa ni diamond sign, na hii ni jina lake mwenyewe.
Ehe. Eh. Ehe.
Yeah.
Bana, si mchezo.
Yeah.
So ni miongoni mwa vitu vya kuvutia sana ambavyo nimeviona hapa. So what is the strategy?
Yeah.
Wewe umekaa Marekani miaka mingi sana, umefanya kazi na wasanii wakubwa kutoka Nigeria, actually hata hapa pale pale Marekani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unahisi utakileta kwenye label?
Ni changes.
Yeah.
Yeah, ni changes the way labels are operating. Umeona, kwa sababu kuna watu wamezoea kufanya kazi kwa mazoea. Umeona, eh? Na pia vile vile kuna vitu vingine vimekuwa very stagnant. Maana kwamba muziki wetu umekuwa, kuna wasanii wanajitahidi na label zingine zinajitahidi kupeleka mbele. Of course umefika mbele, ila bado haujafika pale ambapo industry inataka. Sasa mimi kuwa kwenye industry kwa muda mrefu na kufanya kazi na wasanii wengi wengi, kuna baadhi ya vitu ambavyo ninavielewa kwamba ukigusa hapa utafika mahali fulani, ukigusa hapa utafika, utapenya, ukienda pale utapenya. Sasa vitu kama hivyo sometimes ukiwa nje, kwa mfano ya management fulani au ya label fulani au nje ya msanii fulani, inakuwa ngumu wewe kuweza kuvi-implement kutokana na kwamba unaweza ukawa na idea ambazo mtu mwingine akaona labda sio idea sahihi, au unaweza ukataka kumpa mtu connection, labda mtu mwingine akaona kwamba connection yako haiko sahihi, labda ya kwake alionayo iko sahihi. Kwa hiyo kwa mimi kuanzisha kitu kama hiki ni kwamba zile idea ambazo ninazo na zile connection ambazo ninazo ambazo ninajua kwamba zitatufikisha mahali fulani, nao uwezo wa kuzitumia bila kipingamizi chochote kile, kwa sababu hakuna mtu mwingine juu yangu zaidi ya mimi mwenyewe. Kwa hiyo tukifeli, ina maana tumefeli sisi kama lebo, na nimefeli mimi na mawazo yangu pamoja na timu yangu yote. Na tukiwini, maana tumewini sisi kama lebo kwa kuimplement zile idea ambazo najua kwamba ni sahihi. Yeah.
Wow, can't wait kuona namna mnavyoendelea kusonga mbele.
Yeah. Yeah.
So Ada, unajisikiaje kuwa part ya timu?
Yeah. Of course najisikia vizuri kwa sababu naamini pia ni ndoto ya kila msanii au mwanamuziki kuwa na management ambayo ni nzuri na bora. So naamini niko sehemu sahihi.
Okay.
Yeah, najisikia poa.
Yeah. Na nishaambiwa kwamba album yako iko tayari, ni tarehe tu na watu wanapata vitu vizuri. The process ilikuwaje kuitengeneza? Na mimi kuna nyimbo nyingi ambazo zimewekwa pembeni pia.
Yeah, kabisa. Of course kama ambavyo awali nilisema tumekuwa kwa muda mrefu, so nimekuwa nikipata nafasi ya kurekod ngoma nyingi nyingi sana, na at the end tunafikia hatua ya kusema kwamba tuandae album, which means kuna ngoma nyingi sana zilikatwa.
Yeah.
Kulikuwa na changamoto, karekebisha hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, ili mradi tu kupata ngoma kali, ngoma ambazo watu watapenda kuzisikiliza, na naamini watu watafurahi, wataenjoy.
Yeah. Kutoka kuna collab pia humo kwenye album?
Yeah, kabisa kuna collab, so it's a, kwanza pia sound ni it's a new generation, mziki mpya kabisa na sauti mpya. Naamini watu sasa hivi wanatamani kusikia kitu kipya, wanatamani kusikia sauti mpya nzuri, so naamini wata enjoy.
Wata enjoy.
Yeah.
Inspiration yako kwenye muziki ni nani?
Of course nimekuwa inspired na wanamuziki wengi katika engo tofauti tofauti.
Yeah.
Kama unavyojua kuwa mwanamuziki sio kuimba tu, kuna vitu vingi, so niko inspired na wanamuziki wengi tofauti pia na nchi yetu Tanzania, Nigeria, hata mbele pia.
Yeah.
Nampenda sana Wizkid, namkubali sana, anani inspire sana. Yeah, sure.
Yeah. Interesting. DMK, siwezi nikakuruhusu ondoke hapa bila kuuliza hali ilivyo ya muziki wa kwetu Marekani, kwa sababu hii ni topic ambayo tumekuwa tukiongea sisi wachambuzi mara nyingi, kuona namna ambavyo wa Nigeria ambavyo Marekani wameishika.
Mm-hmm. Yes.
Tems ni kama nyumbani sasa hivi, anatajwa mpaka kwenye categories za R&B, anashindana kina SZA kina nani.
The R&B, yes. Yes.
Sisi nafasi yetu naona bado finyu sana, na hata ukiona nafasi tunayomzungumziaga ni yule yule mmoja Diamond Platnumz, lakini wengine bado wameachwa nyuma.
Right. Yes.
Naona kama it's getting worse as miaka inavyokwenda, ni ngumu zaidi Marekani.
Ukiniuliza mimi naweza nikasema kwamba sasa hivi ni rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa before.
Oh, okay.
And the reason why ninasema hivyo ni kwa sababu unajua miaka ya nyuma wasanii kutoka Afrika ilikuwa ni ngumu sana kusikilizwa Marekani. Ilikuwa ni ngumu sana kupigwa hata kwenye redio, ilikuwa ni ngumu sana kupigwa hata kwenye club yoyote ile miaka ya nyuma. Wakati ndio sisi tumeanza mambo ya promotion. Lakini ikaja ikafikia kuna wakati fulani vikaanza kuwa zinapigwa pigwa kidogo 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 kidogo. Sasa hivi imekuwa ni kawaida. Yaani imekuwa ni kawaida kiasi kwamba yani zamani ilikuwa hata ukipita kwenye gari unapiga some African song, alafu Mtu akasikia, mtu anashangaa kwamba anasikiza mziki gani huyu.
Kitu kipya kabisa.
Umeona eh? Lakini sasa hivi ikiwa unapita kwenye gari unapiga mziki fulani, mtu anakuuliza, oh, mtu anauza kabisa, "Is that Davido?"
Ah, yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ina maana hata hali imesha, alafu unaona ni kawaida, unakuta anatikisa na kichwa, anacheza, anafanya kitu kama hicho. Sasa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mziki wa Afrika sasa hivi umekuwa ni mziki wa kawaida Marekani. Sasa hiyo inafanya kwamba hata urahisi wa mziki wetu pia kuweza ku penya kule Marekani ni rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kazi tu ambazo zina kazi za maana. Hicho tu ndio kinachotakiwa, kwa sababu mziki wa Afrika sasa hivi wanaosikiliza, kwa hiyo ni kazi tu ndio zinatakiwa zijieleze zenyewe.
Yeah. Zifanye vizuri.
Yeah.
Na sijaona show za Tanzania Marekani hapa katikati kwa muda mrefu kidogo.
Yes.
Na baadhi yao nakumbuka mfano kama Zuchu, yeye mwenyewe mpaka alilia kabisa, la attendance ilikuwa watu wachache sana walikwenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Struggle bado ipo kuweza wasanii wetu kupata audience kule.
Yeah, absolutely. Struggle bado ipo, the struggle is still there. Na kwa mfano issue ya Zuchu, nafikiri ilikuwa kwa Zuchu, nafikiri ilikuwa ni makosa ya promoters waliompeleka.
Ah, sio yeye.
Ile haikuwa mimi, haikuwa sio mimi wala sio sisi. Kwa hiyo ilikuwa nafikiri ni makosa ya promoter.
Ulihusika pia na
Hapana, hapana. Ndio maana nikasema ni makosa ya promoters waliompeleka, sio mimi.
ah, aha, okay.
Kwa hiyo unajua ukifanya kosa kwenye show ya kwanza, maana yake ni kwamba show zingine zote zinazofuata zitakuwa na makosa. Kwa sisi mara nyingi sisi tunapokuwa tunaandaa show huwa tuna make sure kwamba show ya kwanza we hit everybody with a bang. Kwa hiyo maana yake nini?
Yeah.
Kwamba show ya kwanza ikiwa nzuri, basi na ya pili na ya tatu zitakuwa nzuri. Sasa makosa yalifanywa na waliompeleka, ndio maana ikafikia vile. Lakini yeah, struggle ya muziki wetu bado ipo na audience sio kubwa, kwa sababu mara nyingi unategemea audience ya Watanzania au wa East Africa ambao wanaishi kule, ndio unategemea, kwa sababu wao ndio wanakuwa wanamjua yule msanii. Sasa ukitaka upate na audience ya watu tofauti na East Africans, maana yake ni kwamba msanii yule muziki wake unatakiwa umepenya kwa watu tofauti ya East Africa.
Yeah.
Sasa hapo ndipo challenge iliyopo, ni kwamba muziki wetu sisi watu wengi bado hawajapenya kwa watu tofauti na Watanzania. Ni wasanii wachache sana ambao wanasikilizwa na watu ambao ni non East Africans.
Yeah.
Yeah.
Yeah. That's the na wao wanasema pia kwamba hata ratiba zenu watu wanaokaa kule ziko very very tight, kwamba inabidi uwe na strategy ya kupanga lini show na muda gani, si ndio?
Exactly. Yeah. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi ni winter time.
Yeah.
Tunaelekea kwenye ni winter time sasa hivi. Hii ni Thanksgiving sasa hivi. Leo ni Thanksgiving Marekani. Sasa kipindi kishafika Thanksgiving, maana yake ni kwamba sasa ndo mnaingia kwenye baridi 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 lenyewe.
Yeah.
Sasa kipindi kama hichi kufanya show ni issue. Ingawa kwa watu ambao wana audience kubwa, kwa mfano Wamarekani wenyewe au wenzetu wa West, kwa sababu audience ni kubwa, bado anaweza akafanya show. Lakini kwa sisi wenye audience ndogo tayari ukichukulia kwamba kuna baridi na watu hawatoki sana kipindi cha baridi, yani kufanya show inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukichukulia kwamba tayari mko wachache, alafu kuna wengine hawatoki kwa sababu ya baridi, tayari ni tatizo hiyo pia.
Yeah.
Alafu kipindi ambacho pia watu wanakuwa kwenye holidays, kwa mfano kuna holiday ambazo zinaleta watu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na kuna holiday ambazo watu hawasafiri. Sasa unategea kama zile ambazo watu wanasafiri ndio na wewe unazihiti hizo. Ukijua kama mfano holiday hizi watu wanasafiri sana labda kutoka east kwenda west, ina maana wewe unafanya show upande wa west.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati uli share good news ya festival ambayo inahusisha wasanii wa Afrika Mashariki.
Yes. Yes.
Haikufanyika ile?
Hapana, ile haikufanyika. Tuli cancel ya haikufanyika.
Why?
I'm gonna be honest with the reason kwa nini haikufanyika ile ni kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wa East Africa hawakupata work permit mapema.
Ah.
Kwa sababu unajua huwezi ukafanya kazi Marekani kama hauna permit ya kukuruhusu wewe kufanya kazi. Sasa mara nyingi unakuta kwamba permit inaweza ikachukua anywhere from 30 days to 90 days. Sasa ukiwa na show kwa mfano mwezi March au mwezi, kwa sababu kama ile ilikuwa inatakiwa iwe tarehe 20, ilikuwa iwe tarehe 24 mwezi wa 5. Sasa ukiwa na show tarehe 24 mwezi wa 5, ina maana process ya kutafuta vile vitu inatakiwa vianze at least January. Sasa kuna time Badala ya kuchukua 60 to 90 days inachukua zaidi ya 90 days. Sasa unakuwa umecalculate muda ndani ya siku 90, afu ikachukua zaidi ya siku 90.
I see.
Kwa hiyo huwezi kufanya ile show, inabidi tu uiahirishe.
Yeah.
Yeah.
So itafanyika mkisha vitu vikaa sawa.
Yes, vitafanyika. Baadhi ya watu wamesha, sasa hivi wasanii wote tayari wana zile permit, wote ambao walikuwa wanatakiwa kuja kuperform, kila mmoja ana permit tayari, ila wengine wamezipata baada ya ule muda kuwa umeshapita.
Ah.
Sasa na jinsi ilivyo hivi vitu, unajua unavyokuwa mnaandaa show, kwa sababu ilikuwa ni show kubwa, unaona, ilikuwa show kubwa, ilikuwa inaandaliwa na Live Nation. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa Duke ambaye ni promoter kutoka West Africa, tulikuwa tunashirikiana naye. Sasa ratiba ya hizi venue kubwa kubwa huwa na yenyewe iko tight, kwa sababu ilikuwa inafanyikia kwenye arena, unaona, Capital One Arena. Sasa ratiba za venue pia zipo tight. Unaweza ukaenda kwenye venue sasa hivi ukaambiwa venue iko fully booked next year and next year. Labda 2 years from now the venue is fully booked, kila tarehe mnayoitaka. Sasa tatizo linakuja tu pale kwamba inaweza ikawa iko available kipindi ambacho sio muda wenu nyinyi kufanya show. Kama ulivyosema mwanzo kwamba kuna wakati huwezi ukafanya show kutokana na jinsi mazingira na majira ya nchi ile.
Yeah.
Huwezi ukafanya show December, huwezi ukafanya show muda fulani. Sasa unakuta ule muda ambao huwezi ukafanya show ndo venue iko available. Ule muda ambao nyinyi mnataka kufanya show, venue haiko available. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa linakuwaga mara nyingi.
Hem, nikumbushe ilikuwa inaitwaje ile festival? Inaitwaje?
Color of East.
Yeah, color, rangi za Afrika Mashariki.
Yeah. Yes.
Bana, nilifurahi sana kuona. Na actually nikawa nimeona kwamba ni solution kwa kile ambacho changamoto iliyopo kwa show ya nini ile, nini inaitwa One Music Fest na ile nyingine One Africa na ile nyingine ya Afro Nation, sio?
One Africa Music Fest. Afro Nation, yes.
Afro Nation ambayo ukiangalia lineup inakuwa ni wa kule kule West zaidi, afu mmoja wa kudanganyia Tanzania na anakuwa ni yule yule Diamond Platnumz.
Yes, line up inakuwa na West zaidi. Ya kudanganya danganyia, yeah. Of course, of course, yeah.
So nilifurahi sana kuona kwamba hiyo umeligundua na kutengeneza festival yetu yenye nguvu ile ile, lakini inawakusanya wakali wa East Africa.
Yeah. Yenye nguvu ile ile, yeah.
So mi naomba bana hiyo ifanikiwe na yeah.
Exactly, yeah. Yeah, litafanikiwa, litafanikiwa kweli. Kama navyosema, kila msanii ambaye anatakiwa kuwepo kwenye festival tayari ana permit. Yeah, na ni swala la muda tu sasa. Ni swala la muda. Yeah.
Yeah, interesting.
Na schedule za kila msanii basically, yeah.
Absolutely. Siwezi kuacha kuuliza pia hili swali la wasiwasi uliopo sasa hivi wa uongozi wa Trump, na moja kati ya sera zake kwenye kampeni yake ni deportation ya nguvu kabisa, kurudisha watu wengi ambao wanaishi pasipo, wanaishi kiharamu nchini Marekani.
Yeah. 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 Yeah.
Hofu ikoje mzee kule?
Hofu ipo, lakini mimi nafikiri kwamba hofu ipo kwa wale wanaoishi kiharamu.
Yeah.
Umeona, kwa sababu yeye amesema anarudisha wale ambao wanaishi kiharamu. Anataka watu waende kule kihalali.
Yeah.
Yeah, kuna watu wengine of course wanaenda kihalali, lakini wakishafika kule wanageuka wanakuwa sio halali. Kwa maana ya kwamba kwenda kihalali maana yake umeenda na visa, umeingia, umepita port of entry, umekwenda ndani, umekaa kihalali, alafu then ukapitiliza muda wako. Kwa maana kwamba ulitumia ile nafasi kuingia, alafu ulivyoingia ukapitiliza. Kwa tayari ulikuwa halali wakati unaingia, then ukageuka ukawa sio halali. Kwa hao ndio watu ambao mimi nafikiri wana hofu, lakini from what I know ni kwamba this is politics. Unaona, ni siasa, kwamba yule aligundua engo ambayo Wamarekani wangeipenda zaidi, na yeye ndo akaitumia ile na aliitumia akawini uchaguzi.
Yeah.
Lakini sasa implementation ya alichokisema ndio ambayo inasubiriwa, which most of the previous presidents wameongea sana hivyo vitu, lakini walivyoingia hawakufanya.
Yeah.
Sasa hatujui kama huyu yeye atafanya au vipi. Kwa hiyo tusubiri.
Na jumuiya ya diaspora inamchukuliaje Trump? Funny enough, sasa hivi nikiona kwenye hizi pages za Black Americans kama The Shade Room na hizi zingine ambazo tunafuatilia muziki wa Marekani.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano juzi niliona wameweka video ya Kamala Harris akiwapa moyo walio wasikate tamaa, but the comments were very very negative.
Wasikate tamaa, yeah.
Wanamtroll sana blacks, wanamtroll Kamala Harris.
Yeah.
Hata sielewi tena ni nini kilifanya wasimpende huyu tena naye.
It's very difficult to kujibu hilo swali kwa sababu
Yeah.
Kulikuwa kuna usemi unasema kwamba Kamala was never embracing her blackness.
Yeah.
Ndio walikuwa wanasema hivyo. Walikuwa wanasema kwamba yeye alikuwa anaji-identify kama Indian kutokana na kwamba mama yake ni Muhindi, lakini baba yake of course alikuwa ni black, alikuwa ni Jamaican.
Mhindi.
Lakini yeye miaka yote amekuwa akisema sana kwamba yeye ni Indian, Indian heritage, Indian heritage, Indian heritage. Sasa then ilipokuja kipindi hiki sasa ndio akaja akataka na nafikiri kama uliona Trump alitumia sana, alisema kwamba "I don't know, is she black, is she Indian?"
Yeah, kuja huku sana sana. Yeah.
Unaona? Sasa ile kuna imeresonate na baadhi ya watu. Unajua, for some reason black people are very sensitive. Yeah, very sensitive. Sasa ilipokuja ile kama inaonekana huyu alikuwa kama anatukataa, sasa hizi mbona anatutaka? Kwa issue kubwa ilianzia hapo tu.
Yeah.
Lakini she went to a black school, amesoma Howard University, which is a Congressional Black College, na pia vile vile ni ile tu imewakaa mle tu kwamba huyu bwana alikuwa hatutaki, sasa hivi anaonekana anatutaka kwa sababu anataka kura zetu, sasa na sisi tunamnyima.
Yeah.
Umeona, yani ni hivyo tu. Ni hivyo tu, yeah.
Yeah. Na kwa kweli wamemfanya kitu kibaya sana.
Oh yeah.
Wewe hauna wasiwasi na Trump?
Mimi no, mimi niko fresh. Si unaona mwenyewe naingia natoka, mimi America is just like here, that's my second home.
Yeah. Yeah. Na kiuchumi unadhani kutakuwa na mabadiliko yoyote ama kama ulivyosema ni politics tu?
Yeah. Hizi ni, to be honest, ni politics, unajua, kwa sababu kwa sisi ambao tunafanya fanya biashara vyetu kidogo Marekani, we tend to favor more Republicans than Democrat kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu ya kwenye swala la tax.
Yeah. Yeah. Oh.
Ni hapo tu swala la tax. Republican huwa wana favor businesses, hizi sasa small business, big corporation huwa wana favor. Kwa tax, na Democrat wakija wao wanataka sana kutax hizi corporation na nini na nini na vitu kama hivyo. Sasa hicho tu ndio kinachotenganisha hivi vyama viwili, kwamba kiingia hiki kuna wafanyabiashara na nini na nini wanakipenda, hiki kingine hawapendi. Kwa hiyo of course me I didn't want Trump to win kutokana na mambo mengine, kwa sababu huwezi ukaangalia kitu kimoja tu, unabidi uangalie vitu vingi.
Yeah.
Huwezi kusema kwa sababu labda yeye huyu anapenda hiki basi na mimi napenda hicho ndio hicho hicho. Kuna vitu vingi. Sasa kwa upande huo hapo wafanyabiashara, yeah, tunampenda, lakini kuna mambo yake mengine ambayo mengi ambayo ndio mengi zaidi ambayo hatuyapendi.
Yeah. Aha.
Yeah.
But Ada, hii ni geopolitics bana.
Right.
Unafuatilia mambo mzee, usije kwa tumekuacha kabisa.
No. Hapana. Hapana.
Vitu vinapendwa sana mzee, hivi vitu vya geopolitics, ndio maana lazima tumuulize ndugu yangu hapa,
Yeah.
Yeah, sure.
au sio? Na sisi SnS tunafuatilia sana haya mambo. So let's go back kwenye kwako Ada sasa, au sio?
Yeah.
So waambie watu wanaipataje ngoma yako.
Okay, naitwa Alda, Alda Boy. Ngoma yangu inaitwa Toto na ndo ngoma yangu ya kwanza. Ngoma yangu inapatikana kwenye digital platform zote, YouTube, you can go check the video, pia imetoka. Kitu kikubwa ninachowaomba ni support yao mashabiki. Naomba wale ambao sio mashabiki pia waungane na mimi wawe mashabiki zangu, kwa sababu sitowaangusha, nitawapa mziki mzuri, ladha nzuri every now and then. Yani kadri siku zinavyozidi kwenda nitazidi kufanya vitu bora zaidi, so nahitaji support yao sana.
So fanya hivyo kwenye description ya interview hii na kuwekea link ya kwenda kusikiliza, kutazama pia project yake na support lebo mpya mjini imekuja kuongeza kitu kwenye muziki wetu wa Tanzania, na DMK unamfahamu vizuri, ameongea strategies. Kwa hiyo naamini kwamba media kama sisi tukiwapa support wasanii wake na tukawapa support label, actually label zimekuwa chache sana, yani the industry haipo, kina Narid na zikawa zije ziongezeke, yeah, kwa sababu kama ulivyosema wasanii wako wengi sana hawana uwezo wa kufanya mambo haya.
Yeah. Tunahitaji zidi kuwa nyingi, ziongezeke, inatakiwa zije ziongezeke, yeah. Wasanii ni wengi sana. Yaani wasanii ni wengi sana.
Yeah.
Nikuonyesha DM yangu unaweza ukashangaa, ni wengi sana. Najua na nyinyi mnawapata pia. Ni wengi sana sana.
Sana sana. Yeah. Sasa tunawasaidiaje ndio shughuli.
Yeah, lakini kama kuna watu wenye uwezo wa kusimamia wasanii, kufungua lebo, waongezeke tu.
Absolutely.
Yeah, waongezeke tu.
Cha mwisho DMK, ungependa kushare na nini na watazamaji?
Mimi ningependa kusema kwamba tumekuja mjini, tumefungua record label mpya kwa ajili ya kusaidia wasanii wachanga. Tunaomba mtupokee, Mwasapoti wasanii wetu, msapoti Bwana Ada ambaye ndio msanii wa kwanza kutoka kwenye DMK Global Music na wimbo wake mpya unaitwa Toto. Wimbo unapatikana kwenye all digital platform, Audiomack, Spotify, Deezer, Boomplay, kote, na YouTube ana video yake mpya inaitwa Toto. Just go check it out.
Na nilichopenda actually ni kwamba umeamua kuchukua wasanii wapya kabisa.
Thank you.
Kwa hiyo unaenda kuongeza wasanii wanne kwenye industry.
Yeah. Kwenye industry. Yes.
Tofauti na wengine, anauangalia huyo jamaa amestruggle miaka 10 hajawahi kutoka, anaongezewa nguvu aende. Wewe umekuja na strategy tofauti kabisa, which is very good.
Yeah. Tofauti kabisa. Yeah.
Au sio? So to support DMK Global Music, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante, bila shaka umefurahia mahojiano haya. Bana, utuache kwa chochote mzee?
Oh, I can sing.
Yeah, absolutely, man.
Maybe. Okay. Ni wewe tu, ni wewe tu, oh sweetie, mwenye utamu wa pipi, awalai Mungu kanibariki, yani we pekee unanivutia, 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 yani unanivutia. Ah, ni wewe boo, ni wewe boo, my habiti. Ah, kukupenda misifichi, yani kuwa na wewe siridhiki. Kwa izira unanipatia, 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 yani unanipatia, Baby, ukutaka kabisa niteseke, ukanitoa kwenye maseke, mpole hauna mapepe, acha tu nifurahi niwacheke. Maeksi, wanateseka, wanadadarika, wanadadarika, Nalishwa vinono, acheni ninenepe.
Naona umetoa exclusive sasa hapa. Maana huo haujatoka, upo kwenye album, lakini ametoa exclusive sasa.
Hii ni exclusive. You heard it first hapa.
Yeah, you heard it first from SnS.
I'll see. Yeah man, yeah man. Hadi wakati mwingine, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.
Asante.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.